Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo umekuja kushuhudia mabomba na vifaa vitu mbalimbali, ikiwa ni ishara sasa ya kutekeleza maelekezo yako, lakini pia ni ishara ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa juzi Dodoma, na ametoa miezi 9 kuhakikisha kwamba huduma ya maji inapatikana maeneo yote na kwa haraka zaidi, ikiwa ni sehemu ya mchango na mpambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Na sisi kama DAWASA umeona na tumeanza connection kubwa kuhakikisha kwamba tunakamilisha changamoto zote hizi. Kuna mabomba kwa ajili ya jimbo la Ukonga, maeneo ya Chanika, jimbo la Segerea kwa maana ya Kinyerezi, Kisukuru. Tumeamua kubadilisha taratibu na sasa hivi tunafanya bulk supply ya mabomba, na muda wote tunahakikisha kwamba store yetu inakuwa na mabomba ya kutosha. Mbele yako ni lori ambalo linaendelea kuleta mabomba kama unavyoona, na mbali kabisa ulishuhudia mabomba madogo kwa ajili ya wananchi, household connection.
Nafika hapa eneo hili kwa mara ya pili, na hapa ndo panaitwa bohari, lakini haikuwa hivi ilivyo sasa. Leo nimekuta bohari iliyosheheni vifaa mbalimbali kwa ajili ya miradi ya maji. Kwa hiyo nikupongeze mkurugenzi kwa haya niliyoyaona. Kwanza, yanatoa matumaini, yanatoa matumaini kwamba mmejipanga kuwahudumia wananchi na uwezo mnao. Mheshimiwa Rais ameelekeza miezi 9 hii tuhangaike, tuchemke, miradi ifanye kazi. Mimi kwa Dar es Salaam najivunia kuwa na DAWASA. DAWASA mtatuvusha. Mabomba hapa nimepata matumaini ya kila aina. Wananchi watoe ushirikiano huko waliko, washirikiane na DAWASA waweze kupata huduma ya maji. Lakini kwa shehena niliyoiona, basi Dar es Salaam tunaamini kabisa tunakwenda 2025 asilimia karibia 100 wote watapata maji safi na salama.
Swala la maji linaenda kupata utatuzi. Wewe ni shahidi, maelekezo yako tayari wameshapeleka mabomba ya awali na watu wanaendelea na kazi kule King'azi AB mpaka Kifuru mpaka kule Kilimahewa. Mradi kule unaendelea. Ni mradi ambao wanatoa katika bomba kubwa linalotoka Luguruni linaelekea Kisarawe kupitia Kwembe. Tayari watu wako kazini, nakushukuru sana. Lakini la pili, ndani ya wiki iliyopita walikuja na ubunifu, wakati tunawaza tanki la mshikamano wapate maji hadi watu wa Mpiji, lakini kupitia mhandisi Cyprian Rwemeja na wataalamu wake, mameneja wake, wakaja na design nzuri ya kuokoa kule Kibesa Mabwepande kutumia tanki la Malolo. Tayari mradi ule unaendelea hapa ninapozungumza. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lipo tanki lingine ambalo wanaendelea nalo, liko Malamba Mawili maeneo ya Manzese. Hawajaanza sasa hivi, wanaendelea na fidia na sehemu ya watu wao wako hapa na nimeona wamepewa fidia. Kwa hiyo wana mpango na pale. Lakini hili tanki kubwa ndio linaenda kumaliza habari yote ya jimbo la Kibamba. Kwa hiyo ni ukweli maelekezo ya Mheshimiwa Rais siku ya juzi, ndani ya miezi 9 waone watu wanapata maji. Mimi kama mbunge wa jimbo la Kibamba ninayo imani kabisa bila shaka pasipo shaka kwamba ndani ya miezi 9 wananchi wa Kibamba wanaenda kupata maji salama, safi, salama na yenye kutosheleza.
Lakini maana yake nini sasa kwenye vifaa hivi? Maana yake lile zoezi ambalo tumekuwa tukilisema la kwenda kuifikia Dar es Salaam ya pembezoni kwa ajili ya kuwapatia huduma ya maji linakwenda kuanza. Kwa hiyo maeneo yote ambayo yalikuwa yanasubiri huduma hii kwa muda mrefu, maeneo ya Dar es Salaam ya pembezoni yote tunaenda kuifikia. Natambua kuna wananchi wa maeneo ya Ulongoni kule maeneo ya Ukonga walijaza fomu na sasa walikuwa wanakosa maji, walikuwa wanakosa kuunganishwa maji kwa sababu walikuwa wanaambiwa vifaa hakuna. Kwa hiyo sasa zoezi hili tulilolifanya leo, upokeaji wa vifaa huu unaoendelea ni miongoni mwa vifaa ambavyo vinapokelewa, vitaenda kufanya kazi kwenye eneo hili la Ulongoni. Kazi hii inaenda kufanyika na fomu walizojaza, maana yake sasa tunaenda kutandika mabomba na wao wataanza kupata maji.
Serikali yetu, asante. Kazi.